Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana kwa Mkristo. Cha kwanza, Roho Mtakatifu yeye ndio anayejua siri zote za Mungu. Roho Mtakatifu yeye ndiye anayefahamu siri zote za Mungu. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10, Biblia inasema anayefahamu hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10, anafahamu mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu anayafahamu mafumbo ya Mungu. Kuna vitu kwenye maisha yako kama hauna ushirika mzuri na Roho Mtakatifu hutavifahamu. Narudia tena, kuna vitu kwenye maisha yako kama hujawahi kumjua Roho Mtakatifu hutavifahamu. Roho Mtakatifu anajua, anasema yeye anachunguza na kuyajua mafumbo ya Mungu. Ulimwengu huu ni siri. Mafanikio ya utumishi ni siri. Kufanikiwa ni siri. Kwenda kwenye level nyingine ni siri. Maisha yenyewe ni fumbo. Ukiwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, huyu Roho atakufunulia mambo ambayo wengine hawajafunuliwa. Huyu Roho Mtakatifu ukiwa na uhusiano naye mzuri, atakufunulia vitu ambavyo ndugu zako hawajakufahamu. Huyu Roho Mtakatifu ukisha kuwa naye karibu, atakufunulia vitu ambavyo wengine watashangaa kwamba ulivijuaje, kwamba ulifahamu vipi, kwamba ilikuwa kwaje. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Na kuombea Roho Mtakatifu akufunulie siri nzito. Sema haleluya kwa sauti nzuri. Mtu akishakuwa na Roho Mtakatifu, utaona akili yake inakuwa kubwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana akili kubwa. Roho Mtakatifu haishii tu kukufunulia siri za ulimwengu tu wa roho, atakufunulia mpaka biashara za kufanya. Atakupa mpaka na akili ya kufanya biashara. Atakupa akili ya kufaulu mitihani darasani. Atakupa akili ya kufaulu mitihani darasani. Anza kumshirikisha Roho Mtakatifu. Mtamani kwanza akujaze, ubatizwe, uanze kunena kwa lugha mpya. Namba 2, huyu Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Matendo 1:8, Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu hiyo Roho Mtakatifu, alafu ndio mtaanza kuwa mashahidi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Roho Mtakatifu ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu. Anapokubatiza Roho Mtakatifu kuna kitu anaacha huko ndani. Na nguvu inayoongelea hapa, tuliongea wiki iliyopita kwamba nguvu inayoongewa ni dunamis. Neno dunamis maana yake ni nini? Ni ile nguvu inayojizalisha yenyewe huko ndani. Hauhitaji external power, unapata inner power. Kuna nguvu iko huko ndani inayokusaidia kuendelea kwenye wokovu, kumtumikia Mungu. Nguvu, power. Roho Mtakatifu anapokuja kwako, unapobatizwa, unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja na nguvu ndani yako. Watu waliokuwa dhaifu wanakuwa nguvu. Watu waliokuwa waoga wanakuwa mashujaa. Watu waliokuwa dhaifu wanatiwa nguvu. Watu waliolegea wanaimarika. Watu waliochanganyikiwa wanakuwa na akili timamu. Watu waliokuwa dhaifu wanakuwa mashujaa. Unaanza kuitwa komando kwa sababu umetiwa nguvu. Yani kuna nguvu tutaiona juu yako, nguvu ya kutumika. Vile ambavyo unavyoomba inakuwa tofauti, vile ambavyo unasimama na kuhubiri inakuwa tofauti, vile ambavyo unakuwa mtu wa tofauti. Watu wanashangaa hii nguvu anaitolea wapi? Ule ulegevu unaisha, ile kulegea inaisha, ile kuchokachoka inaisha, ile kukata tamaa inaisha. Yaani unatiwa nguvu mpaka watu wanashangaa kwamba hii nguvu ameitolea wapi? Leo tiwa nguvu, leo jazwa nguvu. Sema nakataa roho ya uchovu. Sema nakataa roho ya kulegea. Hey! Roho Mtakatifu unapobatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu anapokushukia, anakupa kitu kinaitwa tunda la Roho. Wagalatia 5:22, Wagalatia 5:22 maandiko anasema Na tunda la Roho, anataja matunda ya Roho. Yako matunda ya Roho 9. Kuna upendo, kuna furaha. Roho Mtakatifu anapokuja, when the Holy Spirit comes upon you, he gives you the fruits of spirit. Anakupa tunda la Roho. Sasa ndio maana maandiko yasema tunda la Roho. Kumbe haya ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu, unapompokea Roho Mtakatifu anakupa matunda. Matunda ya rohoni sio hili. Yani wengi wakisikia matunda wanajua ni maepo. Tunda la rohoni jamaa, sio matunda ya shambani. Tunda la nini? Tunda la Roho. Tunda maana yake nini? Tunda la rohoni maana yake nini? Tunda maana yake ni ile tabia ya Mungu kuumbika ndani yako, ndio maana ya tunda. Ndio maana Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Yaani tunda ni ile tabia yako, tabia. Unapopokea Roho Mtakatifu, unapojazwa Roho Mtakatifu, Mkristo huwa anabadilishwa tabia. Kuna tabia fulani nzuri inaumbika ndani yako. Ukristo wa kweli ni badiliko la moyoni, badiliko la tabia. Kama wewe unadai ni Mkristo, huna badiliko la kitabia, ni zero. Unapokata shauri kuokoka, anayekubadilisha moyo wako, anayebadilisha tabia zako anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, lazima abadilishe huko ndani. Pakisha badilika ndani, nje patabadilika. Pakisha badilika ndani, nje patabadilika. Matunda ya Roho kaeleza mengi pale: upendo, furaha, amani, utu wema na nini, fadhili na nini, na mambo mbalimbali, upole, kiasi. Hayo ni matunda, yani ni tabia sasa inaumbika. Yani furaha inakuwa tabia yako, sio mpaka mtu akuchekeshe. Inakuwa tabia. Yani kuna kitu kinaumbika huku ndani. Wewe siku zote ni mtu wa furaha. Utakwaza dakika moja ya pili umeshacheka tayari. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya Mkristo anakuja na matunda ya Roho. Lakini sio hilo tu, Roho Mtakatifu anakuja na karama. Anakupa karama. Namba 5, anakupa karama. Ndio kuna karama za uponyaji. Karama za Roho Mtakatifu ni tofauti na vipawa. Kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Kuna mtu amezaliwa na kipawa cha kucheza mpira, kipawa cha kuimba. Kuna tofauti kati ya kipawa cha kuzaliwa na karama ya Roho Mtakatifu. Kuna vipawa vya Roho Mtakatifu na vipawa vya kuzaliwa. Sasa ukishabatizwa kwa Roho Mtakatifu, ukaanza kunena kwa lugha mpya, unapewa karama. Wengine wanapewa karama ya uponyaji, wengine wanapewa karama za miujiza, wengine karama za unabii. Kuna karama tutajua kujifunza siku za baadaye, karama. Lakini Roho Mtakatifu huyu anapokuja kwako, siku zote Roho Mtakatifu huwa anaanza kukusemesha ndani yako. Kuna anaanza kuongea, tunasema sauti ya ndani. Utaanza kusikia sauti ya ndani. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 26, 27, 28, utaona Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na Filipo. Ukiangalia Yesu kwenye mahubiri yake yote kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka Yohana, utaona Yesu ameongea karibia mara 6, anaongea kwa habari ya Baba ameniambia, Baba amesema. Mara 6 Yesu anaongea. Roho Mtakatifu anapokuja kwako mara zote huwa anaanza kukusemesha, utaanza kusikia sauti. Naomba niangalie huku mbele. Roho Mtakatifu huwa anasema na wewe. Niangalie. Anasema. Na sauti anayoitumia Roho Mtakatifu mara nyingine ni sauti ndogo ambayo haisikiki. Haisikiki, lakini kuna kitu huku ndani, kuna kitu unasikia, kuna kitu huku ndani. Yaani unasukumwa. Unasikia kama unasemeshwa ndani ya moyo wako. Unasikia msukumo. Au unasikia kama vile mawazo yako pile, Yanaongea, unasikia unataka ufanye biashara na mtu fulani. Ni kweli biashara ile ni nzuri kabisa, biashara nzuri kabisa, lakini ndani unasikia kama unaambiwa usifanye naye. Unaona kabisa kuna mtu anakuomba, naomba unipe mtaji, nitakurudishia pesa, lakini ndani unasikia kama inakataa, inakataa. Unasikia kama vile kuchumbiwa, vile kuchumbiwa na kaka, kumkubali kwa ukame unao wa kuolewa, lakini unasikia ndani inafanyaje? Inakataa. Kumbe ni Roho Mtakatifu anasema na wewe. Wengi hatumsikilizi Roho Mtakatifu, tunaishia baadaye kuumia. Na wengi wamekufa kwa kutokumsikiza Roho Mtakatifu. Kabla ya kumkubalia mtu, mwambie naomba unipe muda. Nenda piga magoti, mwambie Roho Mtakatifu naomba useme na mimi. Kama hii kitu itaishia pabaya, zuia. Wengi hapa Roho Mtakatifu anawasemesha, nenda shule, soma, anza certificate. Hutaki kusoma. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaongea na wewe usiku, amka uombe. Ile saa, ile sauti ukiipuuza huwa hairudii tena. Inaweza ikarudia mara mbili mara tatu. Ukiendelea kupuuza kupuuza kupuuza, sauti inakufa. Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yako, anakuja na uwepo wa Baba. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuufunua, kuleta uwepo wa Baba, Mungu Baba duniani. Ndio tunasema leo uwepo wa Mungu umeshuka. Anayeushusha ni Roho Mtakatifu. Ukitaka uwe Mkristo mwenye uwepo, jaza Roho Mtakatifu. Kuna wakati mimi wanakuwa naomba mlimani, nilikuwa naomba siku moja mlimani, ghafla binivu nikashangaa kabisa, ni kama nimehama duniani. Kilichoendelea sikijui, naona kama niko mbinguni, siko Mwanza. Na siku nyingine natafuta ule uwepo siuoni. Naona kabisa hali imebadilika, naona kabisa kama mtu ananifuta machozi, ananifuta uchungu, ananifuta huzuni, na naona kama kuna ni kama vile nimepewa zawadi ya dola milioni 1. Ile inaitwa uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni tunasema mbingu zinaletwa duniani. Heaven on earth. Heaven on earth. Ule uwepo kisha Roho Mtakatifu anashusha uwepo wa Baba. Kiti cha enzi cha Mungu kinashuka kwako kwa sehemu fulani. Unaanza kushangaa sio wewe tena. Wengi hawajawahi kuelewa hii siri ya uwepo. Uwepo wa Mungu. Nakuta watu wengi kila siku ni huzuni. Uwepo wa Mungu ukishashuka anakufariji. Kuna vitu anafuta kwenye maisha yako. Kile ambacho Roho Mtakatifu anaweza akakifanya kwa risali moja, we mwanadamu kwa nguvu zako utafanya miaka 70. Narudia tena. Kile ambacho we mwanadamu utakifanya kwa miaka 70, Roho Mtakatifu anaweza akafanya kwa sekunde. Narudia mara ya tatu. Kile ambacho Roho Mtakatifu anaweza akakifanya kwa risali moja, we mwanadamu kwa nguvu zako, kwa elimu yako, kwa akili yako, unaweza ukakifanya kwa miaka 100 na usifanikishe. Roho Mtakatifu akija kwenye maisha yako, ukiwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakurahisishia kufanya vitu haraka haraka. Anarahisisha vitu kwa nguvu zako. Kuna kitu unaweza ukakifanya usikimalize maisha yako yote. Usitumie nguvu zako, tumia nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna kitu kwenye maisha yako unaweza ukakitafuta usikipate kabisa, lakini ukimwambia Roho Mtakatifu nitafutie, anakuletea kesho hapo. Kuna kitu utakitafuta mwenyewe hutakipata kwenye maisha yako, lakini ukimwambia Roho Mtakatifu nitafutie, faster, anajua kiko wapi. Kwani usimpende huyu Roho Mtakatifu?